Jambo na karibu katika sehemu ya Vijimambo asubuhi ya leo, na nikawa natafakari tu kuhusu jambo moja hapa. Naam, kuna watu ambao ni hatari zaidi, na watu wenyewe ni aina gani? Kuna watu ambao they will never see anything good in anything. The best thing wanaweza ona ni kitu kibaya. Yaani wakikuangalia, either hawezi kuambia Victor umevaa suti vizuri. Anakuambia either akwambia hiyo tai haimatch na hiyo suti umevaa, ama akwambia umefunga tai vibaya, sijui ni fupi sana ama ni refu sana. Yani they'll ever see the negatives. So it is even worse when unaona negatives and you're married. Uko kwenye ndoa, lakini the only thing unaona kwa mke wako ni negative. Leo hiyo kushuka hajakushuka vizuri, hiyo kunyoa hujanyolewa vizuri. Haya, ukikuja labda anakuambia, yani anything anaona ni negative. Tabia gani? When will you ever see anything positive? Wakati ameng'ara vizuri huwezi mwambia, lakini wakati amevaa vibaya ndio unamwambia tu. Kazini huwezi ambia mfanyikazi wako ama yule ambaye ako chini yako any day kwamba amefanya vizuri. Every other time you talk negatively, unasema oh, umefanya vibaya, oh hivi na hivi. Yani huwezi mwambia siku moja ukaangalia ukasema wow, leo umefanya vizuri, congratulations. Hakuna congrats kwako, ni kama vocabulary. Hiyo ni tabia chwara. Please kuwa mtu ambaye wakati mwingine unaona vitu positive kwa marafiki, kwa wale ambao ni wadogo wako na kadhalika, hata kwa mchungaji wako unaangalia tu negative negative. Hadi lini? Be positive at times bana. Hii maisha inahitaji sometimes kujipa raha kidogo. Wacha kuwa mgumu hivyo sana, au sio? Ni tabia chwara. Kwenye Vijimambo asubuhi ya leo tunasema tabia chwara panataka. Maana kwani mtu ni mbaya tu throughout? Yaani 99% ako sawa, lakini hiyo 1% ndio unaangalia tu. Wacha za ovyo, wacha za ovyo. Anyway, tabia chwara achana nayo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Subscribe, eh? Bye bye.